Tutafanya nini sasa tuondoe hii migogoro ya simu? Cha kwanza ni tuamini tu kwamba simu ni mali ya mtu mwingine, kwamba si lazima uifuatilie sana. Cha pili, tuamini kwamba simu ni kwa ajili ya mawasiliano. Sasa wewe unayewasiliana na watu unaweza ukawa una adabu zako, lakini watu wanaokuwasiliana na wewe wanakuwa hawana adabu. Kwa katika yote kwa yote, hata kwa bahati mbaya umeshika simu, message ikaingia ukaiona, bora uhoji. Bwana, kuna ujumbe hapa umeingia, lakini mimi siuelewi. Unamaanisha nini kwako? Mtu kama akakudanganya ama akasema kweli, lakini wewe hoji. Njia ya tatu ni kwamba kuhakikisha kwamba katika vitu vilivyowaweka pamoja simu haipo. Kwa sababu ukisema oh, mimi niko naye kwa sababu simu yake iko clean, kuna watu wako vizuri. Mimi nawafahamu watu ambao wana simu ya mazungumzo yao. Nilistaajabu siku moja katika hizi kesi zetu hizi, niliambiwa na mwanamke mmoja kwamba mume wake ana simu ambayo anaiweka ofisini. Kwamba akiondoka saa 12 anapiga simu zake, akizimaliza anaweka kwenye drawer.
Ni kweli.
Akienda nyumbani amepigia watu watano tu, mke wake, mama yake, labda mtoto au house girl. Kwa hiyo ukiangalia unaikuta iko clean. Kumbe jamaa ana simu ya pili ambayo hata wewe huijui. Lakini katika hii mitandao ya kijamii tulipata taarifa siku moja kwamba kuna mtu alifariki ghafla tu nyumbani kwake. Sasa katika kuchekicheki mazungumzo yake kwenye buti ya gari kuna kapeti nzito, chini kuna simu mbili ambazo alikuwa akiwasiliana na wanawake wawili tofauti, na wote kazaa nao, lakini familia yake ilikuwa hajui.